ZumaridiNews TV.
Kwa majina naitwa Hamida na jina la imani naitwa Abigaili. Niko hapa mbele zenu na mbele ya mbingu kwa ajili ya kuweza kujifungua ili niweze kupata ufunguo kwa kuweza kufunguliwa. Nami na kila sababu ya kuweza kumshukuru Mfalme Zumaridi kwani hata kufikia hapa sio kwa ujanja wangu wala kwa nguvu zangu mimi mwenyewe kufika katika hii siku ya leo. Kweli mimi ni mchawi, tena zaidi ya mchawi. Kwa sababu gani nasema hivi? Vitu vingi vimenifunga sana ambavyo vinaweza kunifanya mimi mwenyewe kuweza kutoka katika vikoba vya uchawi. Ikiwemo mojawapo ni jina langu mwenyewe, jina ambalo lilianzishwa enzi na enzi liitwalo Hamida. Hili jina nilipendekezwa mimi kuweza kuitwa Hamida ili niweze kusimamia mizimu ya kwanza kabisa katika ukoo wetu. Na katika ukoo wetu kuna michanganyiko mbalimbali ya makabila ikiwemo Burundi, Rwanda, Kigoma na makabila. Mimi ni Mrundi. Kupitia makabila ya kuunganikana, kwa sababu kila kabila linakuwa na nguvu zake. Kupitia kuungana kwa haya makabila tunatengeneza nguvu moja, na kupitia kutengeneza hii nguvu moja, basi waliamua kunipoint mimi ili niweze kuamini, kwa sababu waliniona mimi nina uwezo wa kuamrisha kitu na kutokana na nyota yangu ambayo Mfalme Zumaridi aliweza kuniwezesha nayo. Mimi ni queen wa majini. Mimi ni queen wa majini katika ziwa Victoria na queen msaidizi katika bahari la Hindi na Tanganyika. Na kupitia haya yote mpaka kuweza kuomba kafara ni kwamba kuna madaraja matano kuzimu. Katika hayo madaraja matano mimi nipo daraja la tatu. Kwa hiyo nipo nafanya juu chini ili niweze kuliona daraja la kwanza. Kwa hiyo nasema kuna madaraja matano. Katika hayo madaraja matano, kupitia hata kama wewe ni kiongozi unaongoza vitu vya aina gani, lakini kuna viongozi wetu wa juu. Na katika hayo madaraja matano kuna viongozi kama mizimu. Na hiyo mizimu ni ya enzi na enzi ambayo ndo tunaita miungu yetu, ambapo kunakuwa kuna miungu watano ambao ndo anakuwa ni muungu mdogo, anafuata wanne. Kwa the way wanavyokuwa wanapanda ngazi, huyo ndo anakuwa mkubwa. Kwa hiyo mimi kufikia kumuona yule kiongozi wa daraja la tatu, nilikuwa naomba kafara kwa ajili ya kupanda daraja la pili na la kwanza. Na ni kwamba nikifika daraja la kwanza hakuna mtu yeyote yule hapa duniani ambaye anaweza kutumia nguvu za giza ambaye anaweza kunishinda mimi. Haya yote yalifanyika na niliyafanya mimi kutokana na niliweza kufungwa nikiwa bado niko tumboni mwa mamangu. Yeye mwenyewe alikuwa anakunywa dawa bila kujua kama ananifunga mimi mtoto wake, na bila kujua yeye mwenyewe akiwa anajifunga. Twende kwenye pointi nyingine. Kwenye hii pointi nyingine ni kwamba tunaelezea maisha halisi ya mama wangu mzazi. Mama akiwa bado yuko binti, alivyokuwa akitengeneza mahusiano na babangu. Kwa upande mwingine, kule kwetu tunaabudu sana mizimu Warundi pamoja na Wanyarwanda. Tunaabudu sana mizimu. Sasa baba alikuwa tayari ashaandaliwa mchumba mwingine, ila cha kushangaza baba alienda kumtambulisha Mari ambao kwa jina lingine tunamuita Neema, ambayo ni mama yangu mzazi. Alivyoenda kutambulisha hawakupendezwa nacho, kwa sababu mizimu ilikuwa tayari ishamchagulia mchumba baba, ambao huyo mchumba ilikuwa ni kwamba aweze kumtoa kafara babangu kutokana na nyota yake, ana nyota ya biashara. Kwa hiyo mama aliweka kama kizuizi fulani pale alivyounganikana na baba, na hata akiangalia relationship kati ya upande wa babangu na yeye mwenyewe uko tofauti sana. Kwa sababu gani nasema hivi? Pale walivyooana, walivyofunga ndoa, bibi alitengeneza kikwazo kikubwa sana katika mizimu.
Hivyo basi aliambiwa aweze kumtoa kafara mama ili aweze kupata nafasi ya kuweza kumwozesha binti mwingine. Ila cha kushangaza zaidi, mama hata dalili za kumjua mfalme Zumaridi, kila bibi akijaribu kurusha kombora kulikuwa kuna kizuizi kinatokea na tetemeko kali sana. Kumuua kulikuwa kuna njia mbalimbali. Kwetu Burundi kuna mti mkubwa sana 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 sana, na huo mti ndo wa matambiko. Ukifika pale kuna kichuguu katika ulimwengu wa kiroho, na katika ulimwengu wa kiroho kunakuwa kuna maziwa, muda mwingine kuna damu. Na ukitamka jina la mtu basi inatokea sura ya mtu katika hicho kichuguu, na ikishatokea sura ya huyo mtu basi unafanya chochote kile unachoamua kumfanyia. Bibi basi kila akitaka kumchukua mama, akitaka kuchumika kisu katika yale maji ikiwemo kuna uso wake, basi kunatokea tetemeko kubwa sana. Muda mwingine radi ilipiga. Kitu cha kushangaza zaidi ilikuwa ni kwamba hata dalili za mama kumjua mfalme Zumaridi ilikuwa hakuna, na kama ilikuwa sio nguvu ya Mungu, ilikuwa ni nguvu ya ndani kuweza kuzuia kitendo kama kile. Na kingine, mama alivyobeba ujauzito wangu, kuna vitu mbalimbali vinaweza kuwa vinaweza kutokea, kwa sababu katika ukoo wetu walisema kwa kuwa baba amelazimisha kukaa na mama, basi inabidi watoe kafara ya yule binti yao, yani mtoto wao wa kwanza. Kila akijaribu kutoa ile mimba basi ilikuwa itoke, ambapo nilikuwa mimi hapa. Kila akijaribu mpaka ikafikia hatua upande wa baba, kwa sababu sisi wengi wao ni waganga na ni wachawi. Mganga ambaye ni baba mkubwa wangu mimi alimfuata baba katika ulimwengu wa kimwili na kumwambia kwamba inahitajika hiyo mimba ili kuweza kuiridhisha mizimu kuweza kukaa na huyo mkeo. Baba alikataa, akakataa na akakataa, ila ilibidi wamtumie jini katika mwili wake na kuweza kumkabidhisha dawa na kuweza kumwekea kwenye chai ili mama akinywa ile dawa kwamba mimba yangu itoke. Mama kweli aliwekewa hiyo dawa, alianza kusikia maumivu makali sana. Sikujua hapo kiliendelea nini, kwa sababu story yote nilikuwa napewa, sio kwamba unapewa full story, unakuwa unapewa story baada ya story, vipande vipande.
Ulikuwa unapewa na nani story?
Nilikuwa napewa na bibi
Za nani?
kiza baba.
Endelea.
Kweli hata nilivyozaliwa kuna leo ile msukuma mama kuweza kuniita jina langu ile kuweza kunikamata vizuri na kuweza kunifunga vizuri kupitia jina langu. Maana mimba ilivyofikisha miezi 9 mizimu ikakataa tena hiyo mimba isitoke, kwamba huyu atakuwa ni mtoto mwenye nyota kubwa sana atakayeweza kuiendesha mizimu yetu na vikoba vyetu, kutokana na ujasiri mkubwa sana na uwezo wa kuamrisha kitu chochote kile na kikaweza kutokea, na uwezo wa kusafiri sehemu yoyote ile bila kutumia muda mwingi kama watu wengine. Kweli katika tumbo la mama tulikuwa mapacha. Katika ulimwengu wa kiroho tulikuwa wawili, ambao mimi na mwenzangu, ila katika ulimwengu wa kimwili nilikuwa mimi peke yangu. Ambao katika ulimwengu wa kiroho yupo Hamida Feki na mimi original, na katika ulimwengu wa kimwili niko peke yangu. Kwa hiyo mama alipojifungua hiyo siku, Hamida Feki alichukuliwa na mimi nikachukuliwa na mama, ambao yule alienda kukua kuzimu kwa lengo la kwamba mimi nikishafikia stage fulani nikiwa naenda kuzimu, yule Hamida Feki mimi ndo namvaa ili kuweza kutengeneza nguvu kubwa sana. Nadhani hapo mmenielewa.
Mmemwelewa? Ni maana kipindi anazaliwa ikafanyiwa keep change. Akachukuliwa yule original akapelekwa chini, akaja juu. Kwa hiyo huyu ndo wa kule chini ndo analea mama.
Basi nguvu ilitengenezwa nikiwa bado niko tumboni. Kwa the way nilivyokuwa nikikua, basi na ile nguvu inakuwa nazidi kukua ndani yangu. Nilivyofikia stage fulani katika umri wa miaka 14 au 15, hiyo hali ndio ikaanza kujionyesha kwangu, kwa sababu katika umri wa chini nilikuwa najiona katika mandoto ya ajabu sana, na nilikuwa najiona na uwezo wa kusimama juu na kuamrisha vitu vya ajabu sana. Na hichi kitu kimeweza kuniathiri hata katika ulimwengu wa kimwili, kwa sababu hata mkiniangalia ongea yangu sio ya kawaida. Hamida kama Hamida au Abigail kama Abigail akiingia ndani ya bodi ni mtoto mstaarabu sana. Ni mtoto mwenye aibu na msikivu. Ila Hamida yule alokuwa kuzimu ni mkaidi sana, mwenye kiburi na mwenye uwezo wa kufanya kitu chochote kile bila kufikiria kitakachofuata ni nini. Siku zilienda. Nakumbuka nishawahi kusimama hapa mbele ya madhabahu ya Mfalme Zumaridi nikaongea, lakini kuna mengine niliyabakiza, lakini sio kwamba nilibakiza kwa makusudi, bali walinifuta kumbukumbu zangu. Na hiyo hali nipelekea pale baba alivyoenda katika historia kunivamia mara tano yake ya vile nilivyokuwa mwanzo. Nakumbuka niliwaambia kwamba mimi umbo langu nina kucha ndefu sana na nina nywele ndefu sana, kwa wale wanaokumbuka.
Ongea mtumishi.
Nina misukule zaidi ya 60,000.
Nichukue zaidi 60,000, 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, 60,000.
60,000. Ndio. Nafsi nilizoweza kuziteremsha chini ni nyingi sana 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 sana, kwa sababu maagano yangu mimi mwingine ni kwamba nikikuona wewe mvulana ukanivutia katika macho yangu, basi moja kwa moja umeshuka chini. Na hata kama wewe sio mwanaume bali ni mama au mtu yeyote yule, kama hujanipendeza moja kwa moja unashuka chini.
Sasa akishuke mtu ambie, maana hapa tunahangaika sana nafsi za watu kuzikomboa. Tunateseka sana kuwakomboa watu. Hebu niambie, ukimshusha mtu inakuwaje? Sasa ukishamshusha inakuwaje?
Ukiona unashushwa nafsi, hiyo inakuwa ni lengo kwamba hapo future ili uweze kumbeba. Hiyo inakuwa ni vigumu sana kuchukua nafsi afu kumuua, kwa sababu unakuta mtu mmoja kachukuliwa na nafsi, kachukuliwa nafsi na watu hata zaidi ya 10.
Mtu mmoja.
Ndio.
Naelewa watumishi? Mtu mmoja anaweza akachukua hata na watu 10. Mtu huyu nafsi zikasambaa. Ehe.
Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kuchukua roho yake, yani kumchukua yani huku duniani kuonekana kama amekufa, kwa sababu mnakuwa wengi mnamgombania huyo mtu. Kwa hiyo inakuwa inabidi mpimane nguvu. Ukimshinda, na sio kwamba umshinde mmoja, uwashinde wale wote ili uweze kupata source ya kumchukua yule mtu. Hivyo siku zilivyoenda, niliendelea kufanya hayo mambo, nikiendelea kumiliki majini, mazimwi, na mimi ni joka kubwa sana. Siku ambayo mama yangu alikuwa mjamzito, niliombwa kafara yake. Hapo tayari nishateremsha familia nzima kuzimu. Nilivyoombwa kafara yake, kile kitendo sikukupenda, kwa sababu kule wanachukua kile kitu ambacho una mapenzi nacho.
Unaona, sinawaambiaga?
Sikufurahishwa na kile kitu, hivyo nikaanza kugoma. Kupitia kugoma vile nikaanza kupata adhabu sana. Na muda mwingine bibi ananichukua na kunipeleka kuzimu kuweza kunionyesha wale watu, na sio kwamba ananionyesha kwamba mimi sijui, hapana. Najua, maana hata bibi mwenyewe namzidi nguvu, ila ni vile amepewa kama wewe mwalimu wangu kuweza kuniongeza nifanye hiki nifanye hiki ili kuweza kufikia hatua fulani.
Naomba nikuulize swali, wale misukule 60 uliwachukua duniani, uliwapatapataje wewe wale misukule 60? 60,000. Jamani, 60,000 si ni wengi zaidi tayari.
Inakuwa hivi, sio kwamba kila mchawi ana uwezo wa kuua, sawa, uwezo upo, ila kunakuwa baada kila mwaka kunakuwa kuna mashindano mara 4 Robo mwaka, nusu mwaka, robo tatu mwaka na mwaka mzima. Nasema hivi ni kama mnakuwa mnashindana nguvu, mnashindania misukule. Ni kama kwenye mashindano. Kwa hiyo ukimshinda mwenzako, basi ile misukule yake unaichukua na yeye akiwemo mmoja wapo.
Nimrudia tena. Rudia mtumishi, hawajasikia vizuri. Rudia.
Kwa ambao mnamiliki misukule mnakuwa wengi. Katika mwaka kunakuwa kuna mashindano manne ambayo ni robo mwaka. Robo mwaka ni kama mwezi wa 3, nusu mwaka mwezi wa 6, robo tatu mwaka mwezi wa 9 na mwaka mzima ambao ni mwezi wa 12. Mnakuwa mnapimana nguvu yani. Ukimshinda mwenzako hata kama alikuwa anamiliki misukule aina gani, unaichukua naye akiwemo mmoja wapo.
Na yeye unamchukua.
Ndio.
Asante Zumari. Haya, wana kazi gani au misukule?
Especially wanakuwa wanafanya kazi kule kuzimu. Kwa sababu kile kitendo sikupendeza nacho cha kumchukua mama yangu, ila tayari nafsi nilikuwa nishaishusha chini. Basi adhabu nikaanza kuzipokea, nikapokea adhabu, adhabu na adhabu. Ila sababu nilikuwa na kiburi, sababu hakuna pale katika ile himaya aliyokuwa ananizidi zaidi ya mizimu. Japokuwa na mizimu nilikuwa naiongoza, ila wengine walikuwa hawawezi kunizidi kutokana na kile kiburi. Basi nikawa namdharau kila mtu. Kwa hiyo hata kama nikiambiwa kitu fulani siwezi kukitekeleza kwa wakati kutokana na ule utajiri niliokuwa nao. Utajiri kama nini? Namiliki vitu mbalimbali kama misukule. Mimi yani, sababu ukiwa kule chini kila mtu anakuwa na kitengo chake, sio kwamba eti kila kitengo wewe ndo unakifanya, sababu kwenye uchawi kama uchawi, tukiachana na mambo ya ukwini au malkia, kunakuwa kuna mchawi anayehusika na mambo ya misukule, anayehusika na mambo ya nafsi, yani kila mtu anakuwa na kitengo chake.
Wewe kule kitengo gani?
Kutokana na mimi ni queen, yani kwa ile hatua ya kwanza kabisa mimi nilioanza nayo, nilianza na hatua ya kumiliki misukule
Baadaye ukatoka wewe ukaenda hatua gani?
na kuchukua nafsi kupitia macho.
Wewe uje kutoa kafara huku duniani? Kutoa watu
Wapo wengi, ikiwepo mmoja wapo ni mtoto wa baba mkubwa ambao nilimuua kupitia shoti ya umeme.
kupitia
Shoti ya umeme.
alikufa kwa choti ya umeme.
Ndio.
Ulimtegea wewe. Nani yako?
Mtoto wa baba mkubwa. Majini. Ukishamiliki vitu hivyo kilikuwa unakuwa tajiri sana. Ila sio tajiri katika ulimwengu wa kimwili, unakuwa tajiri katika ulimwengu wa kiroho.
Unakuwa na tajiri katika ulimwengu wa kiroho.
Ndio.
Utajiri gani huo?
Yaani una enjoy kuwa tunawaona watu unavyowatumikisha tumikisha, una enjoy unavyokuwa unapita unasujudiwa.
Ndio hivyo tu, lakini hamna hela. Endelea mtumishi.
Nilivyokuwa na kile kiburi, bibi akaamua sasa, alipopata maelekezo kwa wakuu zaidi, wakuu wetu, kwamba itabidi yeye katika mwili wangu awe robo tatu na mimi niwe robo, ili kuweza kupewa zile adhabu mpaka siku nitakapokubali kumshusha mamangu.
Umemwelewa? Awe ngapi? Bibi yake robo tatu humu. Imana yani ufalme wa bibi yake uko zaidi, yani uko robo tatu humu. Yeye yuko robo. Twende.
Sikuona shida, niliteremka chini nikawa natumikia zile adhabu, na bibi kweli akawa yupo kwenye bodi, na kuna mabadiliko mbalimbali yaliweza kutokea. Kwa kuwa aliona nimekaa muda mrefu sana bila kuweza kubadili mawazo yangu, ilibidi, kwa sababu bibi alikuwa anafanya matambiko katika mwili wangu. Matambiko kiaje? Alikuwa anapenda sana kufanya matambiko, kuvaa nguo za ndani za mama yangu mzazi, Msichana wetu wa kazi na mdogo wangu wa kike. Hayo yalikuwa ni mojawapo ya matambiko. Siku moja bibi alikuwa anavaa zile nguo anazitupa chini ya uvungu. Mama aliingia chumbani, mimi nikiwa nipo kwenye bodi hiyo siku. Mama akaiona ile nguo, akaniuliza hii nguo huko chumbani imefikaje na ilikuwa chumbani kwangu. Mimi nilimjibu mama sijui, na kwa wakati huo ni kweli nilikuwa sijui chochote kile, kwa sababu sawa anaingia kwenye bodi lakini nakuwa sijui vyote anavyokuwa anavitenda kwa katika ulimwengu wa kimwili. Nikamwambia mama sijui, akaniambia imefikaje na angali chumbani kwangu ilikuwa safi na huku naikuta chafu. Nikakataa sijui. Kweli hiyo siku ikapita. Ila kuna siku tena nilikuwa nimeenda shule nikarudi nikakuta mama amevurugua nguo, zikiwepo nguo za kwake za ndani ambazo zilikuwa zimevaliwa, ameziweka pale kitandani. Mama alinifokea sana kwa wakati huo, sikuweza kujitetea cha zaidi, niliweza kumwambia kwamba nimevaa nguo zako kutokana na uhafifu wa nguo zangu za ndani, sina nguo za ndani, itabidi uninunulie. Mama akasema sawa, nitakununulia. Hilo likapita. Lilivyopita bibi akaona hajalizika bado. Kuko kuna mvulana ananifuatilia. Mimi nilikuwa na simu ya kimagendo nyumbani nilipomaliza mtihani wa form 2. Akawa anawasiliana na yule mkaka. Kuna siku mama akaondoka kwenda kazini, na hiyo siku mama aliwaambia wadogo zangu waende kwa mama yao mkubwa. Bibi naye hapo hapo akapata chance. Alipopata chance akawa na wakazania waende kule kwa mama mkubwa wao, lakini kumbe lengo lake yeye ilikuwa ni kumuingiza mwanaume yule ndani na kuweza kushiriki naye ili kuweza kuniaibisha kwa wadogo zangu na familia yangu pia. Na kweli hiyo ilifanikiwa, wadogo zangu waliondoka, wakamuita yule mvulana, wakafanya ya kwao chumbani kwangu
Na nani sasa?
na yule kijana
Na nani? Na wewe?
akiwa amevaa bodi langu. Lakini kumbe lengo lake akamfuata tena mdogo wangu, akajigawa tena na kwenda kumshawishi aende moja kwa moja hadi kwa baba, akamuite dukani kwake, sio mbali sana. Kweli baba akaja. Alivyokuja yule kijana alikimbia. Baba alinikuta nikiwa nimejifunga kanga moja. I mean alikuta mwili wangu ukiwa umejifunga kanga moja. Kwa moja kwa moja baba aliamini nimeleta mwanaume ndani fanya naye mapenzi. Lakini kumbe ilikuwa ni sehemu moja hapo ya matambiko yake aliweza kuyafanya ndani ya bodi langu. Baba alinipiga sana kwa sababu pale alivyokuja bibi akachomoka. Alivyochomoka kwanza kabla ya yoyote baba akapaniki tena, akatoka nje kwenda kuchoma fimbo zingine. Sasa yani ile kupaniki nikachanganyikiwa, nikaingia moja kwa moja hadi chumbani, nikaenda kunywa ile dawa ya kufutia kidonda kopo zima, lengo kwamba nife sasa, yani haya yanakoelekea ni magumu mno. Kweli nilivyokunywa baba akarudi akanipiga tena. Sasa mimi nilivyokunywa vile, sababu naona kwenye TV akinywa lile kopo anakaa kama dakika 5 anakufa. Sasa mimi nilivyokunywa nikapigwa, nimekaa karibia nusu saa zima sioni mabadiliko ya aina yoyote yale, zaidi tu nilitapika basi. Nikaona sio mbaya, nikaondoka pale nyumbani. Ila nyumbani alijua nimeenda kwa mwanaume, ila hapana, nilienda kwa rafiki yangu ambao anakaa kwa dada yake. Dada yake anafanya kazi bar. Kwa hiyo anakuwa anakaa siku 4 kazini, siku 3 nyumbani kwake. Kwa hizo siku dada yake alikuwa hayupo. Kwa hiyo nikaenda kulala kule. Baada ya hizo siku kuisha, nikaenda kwa mama mkubwa. Baadaye akanirudisha nyumbani, nikatoka nyumbani nikaenda kukaa kwa shangazi. Kule ndo manyemelezi akawa makubwa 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 sana. Nikaambiwa kwamba ili ilikuwa ni kwamba tumekutega unywe ili sumu ili tukubebe. Cha kushangaza eti umepona. Haha. Alafu anayeniambia hivyo ni kopu wangu, na maanisha pacha wangu, sababu muda mwingine na uwezo wa kuongea naye hivi hivi, lakini ikiwa kule kuzimu naenda kukalia kile kiti cha ukwini, ndo tunakuwa mwili mmoja.
Mko pacha kwa hiyo.
Ndio na pacha wangu ambayo ipo kuzimu.
Pacha wa mbinguni Zumaridi. Hii shetani alichukua kopi kabisa ya Mungu. Jamani. Kwa Mama pacha, endelea.
Kwani nikawa naongea naye vile, na mimi kwa yote haya yanayotokea ni kutokana na mimi nina uwezo mkubwa sana, nikitaka kwenda sehemu yoyote ile ni kitendo cha kufumba na kufumbua na kufika mahala pale.
Wapi? Kama wapi labda tuambie.
Maybe nikitaka kusema, maana sisi watu tunapenda sana kwenda Burundi na Rwanda kwa sababu ndio sehemu yetu. Mimi ni Muha mwenye asili ya Kirundi. Kwa hiyo nikitaka kwenda maybe Kigoma, ni kitendo cha kufumba na kufumbua nimefika mahala pale.
Unatumia nguvu ziko wapi hiyo nguvu unayotumia? Baba ijaze.
Nguvu nini?
Nguvu. Unaendaje? Yaani sasa hivi ukifumba unafika Kigoma. Yaani nguvu iko wapi ya kufikisha Kigoma kwa hata sehemu yoyote?
Mimi na nguvu kwenye macho, kwenye nywele, kwenye mkono wangu wa kushoto, kwenye uti wangu wa mgongo na kwenye uke wangu.
Tunaomba sasa tuambie kazi za nguvu. Kazi nguvu leo kwenye uke.
Nguvu ya macho ina pati nyingi. Ni kama vile nilivyosema hapo awali, nikimuona mvulana akanivutia machoni mwangu, nikampenda, yani anashuka kuzimu na nafsi yake anaweza kawa mume wangu.
Ile nafsi sasa.
Ndiyo, hiyo ni nafsi. Yaani mimi na wame wengi uko chini.
Na wanaume wengi chini. Twende.
Na kupitia tena macho haya haya na uwezo wa kumteka mtu nafsi yake au kumuua kabisa kupitia kioo.
Kioo.
Ndio.
Kioo kinakuwaje sasa?
Akijiangalia mimi nakuwa namuona kama nimemlenga mtu fulani.
Akijiangalia kwenye kioo hivi, wewe tayari umesha mdaba.
Ndio. Ndio nishamdaba. Asasa wale wanaopenda kujiangalia usiku.
Watumishi unaojiangalia kwenye vioo usiku mnaonwa.
Hayo ni macho na uwezo wa kumtupia gonjwa kupitia haya ya macho. Na kuhusu nywele, nywele zangu zina siri kubwa sana. Siri yake naweza nikasema kwamba mtu yeyote yule atakayeweza kugusa nywele zangu ni kama amegusa moto wangu, tuseme yani. Sababu kwenye nywele ndo kuna nguvu zangu nyingi nyingi sana. Nywele zangu zina uwezo wa kurefuka na kuweza kumnyonga mtu kupitia nywele zangu hizi hizi.
Unamnyonga mtu.
Ndio, hapo mwanzo nishawahi kusema kwamba na nywele ndefu sana.
Sio hizi katika ulimwengu wa roho, unasema sasa katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho na nywele ndefu sana. Sio hizi fupi za mwilini. Kwa akizitumia za kiroho anakunyonga unakufa. Twende.
Kwenye uke wangu nikikutana na mwanaume lazima atanipenda mimi tu. Haijalishi ni katika ulimwengu wa kimwili au wa kiroho. Hatuweza kutamani kukutana na msichana yeyote yule mwingine. Na kuhusu uti wangu wa mgongo, nikikubieda nikakutegea uti wangu wa mgongo, moja kwa moja wewe nimekushusha. Au maybe pengine nikiwa nataka kwenda sehemu fulani, wewe ndio utakayenibeba.
Utambeba bila kujua. Unataka kwenda sehemu fulani, wewe ndio unakuwa ndio bajaji yake.
Na kuhusu mkono ni kwamba nakuwa nakuita kwa wale wale ambao hawapendi kusali au kwa wale ambao hawana imani na Mfalme Zumaridi. Kupitia mkono wa kushoto, mkono nakuwa na kupitia mkono nguvu zangu zilipo.
Mkono wa kushoto.
Ndio
Mkono wa kushoto ndio nguvu yake ilipo. Wale ambao wapo katika imani ya Mungu wa Zumaridi wanabebwa. Sio wanakufa tu, sisi hapa tufi. Endelea.
hivyo ndio yote yaliendelea kuendelea kutesa mwili wangu na roho yangu mpaka kipindi mama anajifungua mtoto. Nampenda sana mdogo wangu wa mwisho, nampenda sana. Kitendo Baada ya kupitia yale yote nilirudi kwenye kiti changu, kwa sababu nikiondoka kile kitu kinakuwa yani tuseme, maana kuna kuasi, maana na sisi tunakaa rohoni. Kwa ukiasi yule mwenzangu anakuwa hayupo kabisa. Kwa hiyo nikiwa bado niko memba kule chini, kona ile nafsi au ile roho nyingine inakuwa bado ina survive kule chini.
Nafsi
Hiyo nafsi hiyo kopi yangu. Kwa hiyo nilivyoasi kile kitu kikawa hakina mtu, ikawa haina mwongozo wa aina yoyote yule. Na hata mama alivyojifungua nikaanza kuambiwa habari za kumtoa, maana tena ile chachu ya kumtoa mama kule ikaisha, akawa nataka tena mdogo wangu. Afu hicho kitu ndio nilikuwa sikitaki. Kwa hiyo nikaambiwa kati ya mdogo wako na mama yako nani ambaye unamchagua aende chini? Nikasema at least mchukue mama, ila mdogo wangu mumwache kama alivyo, na sitaki mtu yoyote amguse. Kupitia vile ilibidi waniambie basi itabidi umchukue. Ndio ikabidi nimtupie zimu au kwa jina lingine naweza nikasema ni mfuasi wangu, jini langu ninalomiliki mimi. Sasa mimi nishatoka kwenye level hiyo ya uchawi. Yaani uchawi ni
ni kitu kidogo kwako wewe.
ni kitu kidogo kwangu.
Uchawi yani kitu kidogo sana kwake huyu. Yeye yeah, lenki ya umalikia ukwini. Uchawi hao vigoda ule watembea huku haya, yani yeye anaona wachache kwake. Watembelea afisi. Yaani yeye kwake ni wachache hao watembelea afisi. Yeye ni queen. Jamani, endelea mtumishi.
Nina nguvu kubwa sana kiasi kwamba naheshimika hata katika mahospitali mojawapo ikiwepo ni hospitali ya Bugando.
Uli?
Yaani hiyo heshima nilionayo mimi, naheshimika hadi kwenye hospitali ya Bugando, sio katika ulimwengu wa kimwili, katika ulimwengu wa kiroho. Hata hospitali ya Bugando unavyoiona katika ulimwengu wa kimwili ni hospitali iliyorekebishwa sana, lakini katika ulimwengu wa kiroho bado ni hospitali ambayo ina sura ile ya kikoloni, bado ipo vile vile, yani haijarekebishwa wala chochote kile.
Katika roho sasa.
Katika ulimwengu wa kiroho. Sasa kwenye hospitali ya Bugando huwa anapenda kwenda kuchukua watoto na maji ya maiti. Kusema maji ya maiti ni kwamba nakuwa nawezesha watoto wangu kama vile waganga au ni watoto wangu.
Watoto wako.
Naweza kusema ni watoto wangu sababu ni wadogo kwangu, kwa nawaita wanangu.
Yaani anawaongoza, si ndio? Anawaongoza. Kama vile mimi hapo sema ni watoto wangu. Kula na watoto. Yes. Hebu ongea. Rudia. Watoto wake. Sema yote mama. Unaona sasa ufalme. Shetani jamani. Kikaangalia kimwili kadogo mno lakini kana watoto na kenyewe.
Kwa hayo maji anakuwa anawasaidia wao, na hata mahospitali wale wakina mama wakiwa wanatumia zile pedi zao na kuziweka katika dustbin, ile pilio yanakuwa yanaenda katika hivi viwanda kwa kutengeneza lotion.
Ameng'aa, amependeza. Unapaka losheni gani mtumishi umependeza hivi? Nitajie jina niandikie.
Na hizi soda za Mirinda
Soda za Mirinda. Nani anapenda Mirinda huyu? Haya, sikiza Mirinda hiyo.
na hizi mani, kwa sababu na mimi nina tenki kubwa sana kutokana na nafasi wangu, asilimia kubwa nimewalimbikizia roho ya uzinzi. Kwa nakuwa najitahidi sana kuambia wanapokuwa nakutana na bwana zao, wao wanawekea ndani kwa ajili wanapokuwa wakimwagia ndani zile mani moja kwa moja zinateremka chini.
Zile nini?
Mani
Sawa, zile nyeupe.
Zinashuka chini. Unaona sasa? Janet, si Mungu alikufunulia kwenye maombi ya kupiga agano la uzinzi. Limeletwa sasa hadharani na Mungu. Hebu nisimame kwanza. Mungu wewe Baba. Unasema kweli tulionyeshwa kwenye maombi. Hakuwepo huyu dada. Leo atuletee tena kiroho zaidi. Hebu rudia kusema ukanene. Tulia mtumishi usikilize. Alafu uoanishe sasa na sisi maono ambayo Mungu anayatoaga tunaenda kuvunja, Mungu anatuonyesha. Angalia sasa hapa. Hebu rudia kwamba wengine hawajui mwalimu maana yake.
Wafuasi wangu ndio au wanangu,
Wafuasi wako au wanao.
nimewekea ile, nimewalimbikizia roho ya uzinzi ambao inakuwa najitahidi sana kuwasihi wanapokuwa wakikutana na wanaume wao, wao wanawekea ndani, kwa sababu wanapokuwa wanawekea ndani moja kwa moja inateremka hadi chini.
Yaani wanapokuwa nakutana sasa, zile mbegu zikiingia mle, wao zinashuka zinachuruzika kule katika ulimwengu wa roho.
Au anakaa nazo, alafu usiku kuna kichuguu fulani, kila mtu anakuwa na kichuguu chake kimeandikwa jina lake, anaiweka hapa, anatanua, afu anakaa anazimwagia huko.
Kwenye kichuguu.
Ko na zenyewe zina kusoftisha na kukuza nini nywele, na zinatumika kufanya nani, yaani wana mix pamoja na hizi makeup, yani udada huu unatokana na hayo mambo.
Zina kazi gani hizo nani? Watumishi. Sasa tutafanya sasa na sisi ndio tunapendezea hapa. Sisi tutapaka tu. Tuna Mungu. Tukichukua makeup tunachukua original. Fake watapaka wale ambao hawana Mungu wa kweli. Tuna sura kama za kina Mzee Paulo tena hapa sisi. Haiwezekani. Makeup itapakwa tu.
Hata hizi rasta vile vile zinatumika kwa kutengenezea nywele za misukule.
Na haya tena. Tufanyaje sasa watumishi kila kona kumeshuka. Endelea mtumishi.
Hivyo ndo nikaendelea. Sasa mama nilivyomtupia lile zimwi, wakaona haitoshi, wakanigeuka tena kwamba nimchukue mdogo wangu, kile kitendo ambacho ndo nilikataa kabisa. Na kupitia kukataa, kosa nililolifanya ni kumgomea yule Mungu wetu yule wa kule chini, yule wa daraja la kwanza, acha yule wa tatu, yule wa kwanza ambao ndo mkuu kabisa, ambao ukimuona huyo hamna yule yoyote yule atakayeweza kuzidi wewe.
Hamida, naomba nikuulize swali. Maana huku duniani tunachanganyikiwa, kila mtu anaita Mungu Mungu Mungu. Najua kabisa nyinyi ambao mnashiriki kule vikao vya kuzimu mnajua. Si ndio watumishi wa Mungu? Hebu wasaidie wa Tanzania hapo kwenye chombo cha habari na dunia nzima kwa ujumla. Hebu ni tueleze mtumishi wa Mungu, hivi kule kuzimu huwa kuna na wachungaji mnakutana nao kule?
Lazima wawepo kule, kutokana asilimia kubwa mpaka kwenda kumiliki kanisa kama hivi, lazima una nguvu ya ziada, na nguvu ya ziada ni kama hivyo.
Kwa hiyo mnakaa nao vikao kule.
Ndio. Na mimi ndo mwendeshaji.
Unaweza ukawatambua eh?
Na mimi ndo mwendeshaji.
Wewe ni uendeshaji?
Mwendeshaji yani.
Unaendesha kikao?
Nina uwezo wa kwenda kanisani kwa mchungaji nikabadili ile mic na kumwekea uume, yani anahubiria uume, alafu mimi mic nimeiweka pembeni.
Hapo tukiwa akiwa anahubiria kwa kitu sasa. Watoto mpo? Tumishi watoto mimi nafanyaje leo?
Na wapone kwa sababu hao ndio wanafanya haya. Ehe.
Kwa hivyo sasa
Sasa ehe, tulia mtumishi, tulia tu ehe. Au kuna kanguvu kanaendelea hapo mtumishi? Ehe, unaweka kale ka utukufu. Unakana shikilia mchungaji. Sasa akiwa ameshikia sasa hicho kitu sasa anahubiri. Sasa wewe unakuwa unafanya kitu gani hapo? Kuna faida gani?
Yaani hiyo inakuwa inadhihirisha kwamba hana macho ya katika ulimwengu wa kiroho au hana mwongozo wowote ule wa Mungu, sababu kama kulikuwa kuna nguvu ya Mungu, mtu yeyote yule hawezi kufanya kitendo kama kile.
Sasa unapokuwa anashika lile chuma lile anashika, anafundisha. Sasa ile chuma linawasi nini yao? Unasema amen. Wanashuka kuzimu nafsi zao au wanafanyaje sasa wanapokuwa wanaitikia amen?
Ndio yeye anakuwa anajishusha, afu na yeye anakuwa anajitukana hapo, anashika nani hiyo dude la hivyo, yani anakuwa kama anajitukana yeye mwenyewe.
Anafanyaje? Ajitukana.
Yeye anajitukana sasa, anakuwa ameshikia hiyo lidude hilo.
Na wapendwa sasa wanafanyaje?
Wanashuka, yani inakuwa hivi.
Wanashuka kuzimu.
Lazima washuke.
Sasa labda na mimi nishawahi kunifanyia hivyo mtumishi. Eti watumishi, labda mimi ashanibadilisha. Eti King Zumaridi. Je, mimi kule kuzimu sasa waga mnanijua kwamba kuna nguvu kule duniani?
Ndio tunakujua. Kuna siku tuko tumekaa kikao, kitendo cha mmoja kutamka Zumaridi, kwanza aliparalyze ulimi, afu pale, maana sisi kwenye kikao chetu asilimia kubwa yani ni msitu umezunguka, afu katikati ya huo msitu kuna uwazi kama hapa, kwao ndo tunakutana hivyo. Alafu mimi nakuwa nimeinuka hewani.
Kwa sababu wewe ni mkubwa
Nakuwa nimeinuka hewani, nakuwa nimevaa gauni fulani hivi jekundu.
na umalikia.
La umalkia huku inakuwa refu hivi. Kwa hapo ndo nakuwa naongoza kikao kimoja, yani kitendo cha mmoja wapo kutamka, yani kwanza tu aja, yani pale Zoom aliparalyze ulimi, alafu radi iliyopiga pale, yani kwanza tulisambaa, afu hata tukujua tumesambaaje. Yani mimi nilijikuta nimerudi kwenye bodi.
Sema amena. Alijikuta amerudi kwenye bodi, akatoka kwenye roho akajikuta yuko huku. Ile kitendo cha zu hajamalizia hata Zumaridi. Radi kapiga kule kuzimu pa wakasambaa. Maana nguvu ya mfalme Zumaridi. Sasa angalia wachungaji wengine sasa. Jamaa tunapata siri zao hapa. Unashikilia mtwango unasema Bwana Yesu asifiwe huku na mtwango kweli? Kweli anasifiwa Yesu hapo? Umebeba mtalimbo. Bwana Yesu apewe sifa, haleluya. Huku mtalimbo unasema haleluya. Kweli? Hii Mungu asante kutuokoa. Umetupa kweli yako Baba, tumeijua. Ehe, mtu wangu twende. Yaani hadi raha. Ukipata mambo ya rohoni ya kichawi, lazima uje ujipange kwenye rohoni upande wa Mungu. Samahani, nilisikia nini mnakaa rohoni? Mnakaaje rohoni?
Mfano mzuri ni hapa katika himaya yako, kukaa rohoni ni kuvuta.
Unaona?
Kwa hiyo na sisi, mimi si wananisujudia na mimi kuna anayemsujudia, kwa hiyo lazima avute picha yangu mimi. The way ninavyokuwa nawaamrisha wakalili, ninavyokuwa natembea wakalili hivyo. Kwa hiyo wanavyokuwa wananivuta watulize ufahamu, wasiyumbishe. Hapo ndo nakuwa kuna mkubwa wangu ambaye nakaa rohoni. Yaani hata kama mkubwa wangu akiwa ni mti, natakiwa ni ukalili huo mti ulivyo. Yaani hivyo unakuwa unatembea unadai na wewe niongezee nguvu niende nikafanye kitu fulani. Nataka nguvu niende nikafanye. Yaani ni
Kwa hiyo ukikaa rohoni unapokea nguvu ya kichawi sasa.
Ndio.
Unazidi kuongezewa, umetafakari kale ka ile nguvu umeivuta, unaona? Anazidi kupandishwa kikalo uone upande wa uchawi. Kwa hiyo na wewe ukikaa rohoni upande wa mfalme kuna vuta yale matendo yake. Unamsikia jinsi alivyosema, unakuwa unavuta ile picha. Unavuta yale matendo ya Mungu na yatafakari. Yale matendo ya Mungu unapotafakari unazidi kuongezewa nguvu. Kwa hiyo na yeye akitafakari mambo ya kichawi yao yale ya kule, anazidi kuongezewa nguvu ya kichawi. Umeona sasa nakwambia kaeni jamani rohoni. Kaeni rohoni mtapigwa mishale. Kaeni rohoni mtatekwa. Kaeni tafakarini. Unaona? Na wao wanatafakari, maana ni ufalme wa giza na sisi ni ufalme wa Mungu. Wao wanakaa rohoni upande wa giza wanavuta, na sisi tunakaa upande wa Mungu tunavuta vya kimungu, tunapandishwa. Ufalme kila siku nawaambia falme ziko hizi tu. Ufalme ziko hizi, ufalme wa giza na ufalme wa sasa. Basi ufalme wa giza ndio huu ambao anasema hapa. Ufalme wa Mungu uko humu. Mama, ongea mama. Usifiche mama. Leo ni sherehe. Tukimaliza hapa tunafungua champagne. Kwa hiyo tunapiga champagne, tunacheza au tunasherehekea, tunaanza kula. Sema mtumishi.
Ndo nilivyokataa kumtoa mdogo wangu, walivyonigeuka sasa. Alafu kosa nililofanya ni kumkatalia, maana kabla hujamuona wewe unakuwa unasikia tu sauti. Sauti ndio inakuwa inakuongoza. Nilivyokataa, kile kitendo kiliwakwaza sana kiasi kwamba kile kitu nilichokuwa nimekikalia kilipasuka, kama unavyokiwa kikipasuka hivi, ukikiangusha kinavyopasuka hivi chini, na chenyewe ndio kilijigawa hivyo hivyo, ni kwamba utawala wangu ndio umeishia pale. Hivyo nikaanza tena chini, na sio kwamba nilianza tena katika kitengo cha uchawi, maana hata na uchawi wenyewe ni kitengo, ni kama tunavyosemea mkuu wa mkoa, yaani hicho kinakuwa ni kitengo chake. Kwa hiyo mimi nikaanzia kwenye utumishi, yani kama naweza kusema ni msukule.
Nani msukule?
Ndio, kutoka kwenye ukwini hadi kwenye usukule, kutoka yani kwa kukataa kumtoa mdogo wangu yule wa kike. Walivyoendelea kunitumikisha, labda nitabadili mawazo, lakini mimi sikuwa tayari, sababu mimi ndo lango au chanzo cha familia yangu kushuka chini.
Nikuulize tena swali moja. Mama yako anaabudu Mungu wa Zumaridi kabisa, anamwabudu mfalme Zumaridi tena muda mrefu. Sasa uliwezaje kuchukua nafsi yake? Hebu tufungue hapa. Uliwezaje wakati anamwabudu Mungu wa kweli?
Katika ulimwengu wa roho na giza vile vile unaweza kuwa unasali kwa mfalme Zumaridi, ila usimaanishe.
Unaona? Nilikuwa nakitaka hicho hicho. Unaweza ukasali kwa mfalme Zumaridi, lakini sikiliza kwa makini point. Unaweza ukasali kwa Mungu wa kweli, lakini ndani yako usimaanishe, unavutwa. Hebu waambie vizuri wao.
Ila usimaanishe. Na vile vile unaweza kuwa unamaanisha, ila ukajikwaa kwa vitu vidogo sana:
Ehe, vitu gani?
uongo, chuki, usengenyaji, uzinzi, kumbeba mtu, kupitia kubeba hivyo vitu, kuna vitu fulani unakuwa unaviangusha wewe mwenyewe.
Uzinzi. Unaona, simwambiaje hapa? Wao sasa hivi kama ukifanya kazi za shetani, lazima shetani akuvute. Kila siku nalalamika, jamani acheni hivi mnavutwa. Acheni hivi mnavutwa. Unaona Mungu amewaletea live hapa. Yaani kawaletea live kaa. Unavutwa kupitia uongo, uzinzi, dhambi, chuki, dhihaka, kutapeli, yani unavutwa, shetani anakuvuta katika ulimwengu wa roho, unajikuta unapiga back time. Asante Mungu, nilikuwa nataka jibu hilo, maana kila siku nahangaika. Kila siku nawatoa kuzimu.
Asili nyingine ni kwamba yule mtumishi anayesali kwa mfalme Zumaridi, ile ya kumaanisha kabisa amembeba mfalme, kupitia yeye mmoja na uwezo wa kuokoa hata watu 1000, yaani kupitia yeye mwenyewe kumbeba mfalme.
Akifanyaje? Ukimbeba kabisa ufalme katika roho.
Ndio, katika roho na kweli.
Ehe.
Sababu gani nasema hivyo? Siku zote ukiwa unakuja kwa mfalme lazima uondoke umebeba kitu.
Ehe.
Unapokuwa unatembea sehemu ile unaokanyaga kuna madini unaoyaacha.
Unaona, sikiliza wewe.
Ongea mtumishi.
Kuna vitu fulani mnakuwa mnaviacha. Kwa hiyo na wale wengine wanapokuwa wakipita, kuna vitu wanakuwa wanavipokea kupitia wewe.
Kupitia wewe ambao ukija hapa unabeba vitu vya thamani ndani yako. Unapokula tembea vile vitu na vidondosho na viacha pale. Unanielewa katika roho. Kwa hiyo akija mwingine akipita vile vitu na yeye anavibeba. Kwa hiyo unamuokoa hata kama ni ajali, hata kama unamuokoa yule mtu. Hata kama hajampokea Zumaridi, lakini wewe unapokula kanyaga. Unaona sasa hawa wanazijua siri za kiroho.
Na kupitia vile vile haumaanishi leo unakuja umebeba kwa neema ya Mungu unabeba, ila we ni mchafu. Ukipita kule nje unampa mpenyo shetani kuchukua ile nguvu, kwani ile nguvu ina manufaa makubwa sana kule chini.
Naona inaibiwa. Maana ndio karama zinaibiwa za unabii zinatumiwa kule. Ndio mwana mtoto wa huyu, mtoto wa nani huyu, wa nani huyu Glory huyu hapa. Umesikia point aliyoongea hapa kwamba alivyofanikishwa kuchukua nafsi yake aliposhuka kule chini. Machawi akafurahia akashangilia, leo tumempata mtoto wa Zumaridi. Ni ruru, sinawaambiaga. Nyie ni ruru. Mkitekwa kuna yani ukitekwa wewe, shetani anatumia kile cha kwako. Anagawa wachawi. Endelea mtumishi.
Tembelea kwenye msemo ule ule ni kwamba baba anaweza kuwa anatuvisha mavazi, ila itafikia siku fulani utamsikia baba anasema mmechafua mavazi niliyowavisha. Tunawachafuaje? Nyie mnakuwa mnavishwa kopi na zile original zinateremka chini kwa ajili ya kufanya mambo mengine.
Nahangaikaga mno mimi kwa kweli. Asante Mungu umeyaleta. Asante baba, endelea mama. Mwingine huyu hapa amesubiri na yeye kwa utukufu wa Bwana.
Haya, walivyoendelea yote, nilivyokataa kumtoa mdogo wangu, japokuwa nafsi yake tena nilikuwa nishaishusha chini, ikabidi safari hii wasinisamee, kwani walishakwisha kunisamee sana, walishindwa kunichukua hapo awali kutokana na mimi na mchango mkubwa sana kule chini. Mimi na uwezo wa kusafiri, yani na uwezo wa kusafiri, yani sijui nisemeje,
Kwamba sema basi kwa sauti mtumishi.
yani kupitia Mungu, yani ile karama aliyokutunukia wewe, kupitia hiyo hiyo karama ndo jinsi unavyoenda kuitenda kule, yani hivyo hivyo kule chini, japokuwa inakuwa ni kinyume. Kama huku umewekewa karama ya uponyaji, wewe ndo unakuwa una, yani inakuwa kinyume, ndo kule unakuwa na karama ya kutupa magonjwa.
Huku duniani sasa inageuzwa, yani cha Mungu kinageuzwa.
Yani kupitia
Ni kama jinsi shetani alivyogeuza vitu vya Mungu akashuka navyo akavigeuza. Kwa hiyo wewe ukikamatwa kule kama na kama ya uponyaji inakwenda kugeuzwa, unapewa tena karama ya kutupia watu magonjwa huku. Ndio kwa kazi yako kule chini.
na ukiwa una karama ya kusafiri kimacho, hata ulimwengu wa kiroho hivyo hivyo. Hapo mwanzo nakumbuka nimewambia na uwezo wa kufumba na kufumbua na kufika sehemu ninayotaka mimi. Ana uwezo wa kusimama hapa na nikajua kitu fulani kinaendelea huko kupitia haya macho. Kwa hiyo nilikuwa na mchango mkubwa sana kule chini, ila ilibidi kwa sababu kila wakinisamee nikipata mpenyo wa kuja kwa mfalme natoboa siri zao. Hata nilivyoombewa na Zumaridi ndani ya Kefa, baba akiwa bado yupo kwenye historia, nilirudi katika line, lakini kitu ambacho hakiwezi kunitoka mimi ni kutokana na vitu ambavyo nimeweza kufungwa navyo. Nimefungwa kila kitu kiasi kwamba nikijichanganya tu hata kidogo, yani hata kidogo, tayari nimeshatekwa.
Ushatoa sadaka kule chini, yani ya kuimarisha uchawi wako.
Mimi sio mchawi tu, yani mimi ni zaidi ya mchawi.
Si ndio ushatoa kafara za kuimarisha ufalme wako.
Ndiyo nishazitoa.
Ndio maana sasa huku sadaka ishatoka kukutoa wewe.
Hapana.
Si unaona? Sadaka ya kuyavunja hayo lazima damu imwagike ya kumvunjia huyu. Ili zile nguvu, yani ile mamlaka ivunjwe kwa sababu alitolewa sadaka kule. Endelea mtumishi.
Na hicho ndio kinachokuwa kinanifanya mimi nakuwa narudi kule mara kwa mara, na hata naweza nikasema kwamba kwa yule mzazi yoyote yule anayemtolea mtoto wake sadaka, akiitolea kwa manunguniko, ile sadaka haiwezi kufanya kitu chochote kile.
Ongea mama. Endelea.
Ile sadaka hutakiwi kuitolea katika manunguniko. Ila mzazi wangu mimi kwa jinsi ninavyomuona, ile sadaka anaitolea katika manunguniko. Na ndio pamoja na mimi siwezi kutoka kule kutokana na nilivyofungwa, na hata kama nikijichanga, yani nikiteleza tu hata kidogo, tayari nimeshakamatwa tena. Na hii yote inakuwa najichanganya kutokana na niko mbali na mfalme, niko mbali na neno. Yani kuja ni mara moja moja hivi, yani nakuwa nakuja mara moja moja kutokana na kuwa shule na mzazi wangu wa kiume ambao ni babangu mimi.
Hataki aje huku. Kwa hiyo neno hapati la Mungu. Sadaka nasema ikitoka manunguniko haifanyi kazi yoyote kile. Kinungunikia, mimi nawaambia kinungunikia sadaka ni kazi bure, umeitupa, haivunji yale maagano. Jamani hayaishi tu. Unaona sasa hapa. Mavifungo hayaishi. Sikiliza hapa.
Haya yote ndio ikabidi kuanze. Namshukuru mfalme. Hata mimi leo nikiamua kukaa rohoni kabisa,
Upande wa mfalme Zumaridi.
nguvu ya mfalme inaongea na mimi, baba mwenyewe anaongea na mimi. Hiyo neema Mungu amenikirimia mimi.
Ukimwona mtu mchawi, nikwambie sasa, ukiona mchawi, mtu mchawi anafunguka hapo. Yaani ujue huyu ana karama ya Mungu kubwa sana ndani yake. Ila shetani anaikamata ile karama anaitumia kwa uchawi. Ule uchawi ukitoka ndani yake anakuwa mtumishi mkubwa wa Mungu. Waambie sasa. Shetani, ona, shetani kama shetani, niwaambie watumishi. Shetani kama shetani hawezi akachukua mtu ambaye hana kitu. Umenielewa? Yaani ukiona mtu anajifungua hapa ni mchawi, ujue ni mtumishi mkubwa sana wa Mungu. Ana kitu cha kimungu ambacho alipewa na Mungu kabla hajazaliwa. Akiwa kule mbinguni roho yake alipewa. Kwa alivyokuja huku sasa, alivyokuja kuzaliwa, shetani akachungulia kile kitu. Alipochungulia kile kitu tayari akakigeuza kikawa cha kwake. Akaanza kukitumia kwa uchawi. Ule uchawi, ile nguvu ya kichawi ya shetani ikija kunyonywa, ikija kutoka na mtu akasimama, atakuwa mtumishi mkubwa sana. Nakwambia, kwanza tuwaone hapa, sema tuweze kuwataja tu hapa. Sasa hivi ni manabii hapa. Na wakati alikuwa anafanya ile kazi kabisa. Lakini hapa siwezi kuambia huyu huyu, siwezi kuwasonta. Nikiwasonta nilisikia wengine vibaya. Walikuwa mawizard wakubwa malkia wa kule. Walikuwa wanatembea mabodyguard wa kichawi wanatembea nao. Lakini leo wamekuja kumshika Zumaridi, wakasimama imara, nguvu ya kichawi yote ikatolewa, leo ni manabii hapa kanisani. Wanatembea. Kwa hiyo akitulia tu vizuri katika roho, mimi namtokea nasema naye katika ulimwengu wa roho. Akijichanganya tena anakuja mchawi tena anakuja. Anavuta tena anaanza kutumia tena. Mungu tena anakaa pembeni, anakuja tena ufalme agizo namtumikisha. Ongea mtu tumalizie, kuna mwingine huyu hapa amesimama. Amekaa.
Kwa hiyo sasa ni kweli nilivyoombewa pale na Kefa, nikawa natoka shule naenda kusikiliza neno kila Ijumaa, nikaanza kuingia katika laini, na kweli baba akawa anaongea na mimi. Mimi ni nani? Namtenda yote haya baba yangu, natesa roho zake, lakini bado hajachoka kuongea na mimi.
Tena.
Nimemtenda sana zaidi hata miaka au miezi, lakini kitendo cha kukaa siku moja rohoni, baba anakuja kuongea na mimi.
Unaona?
Roho zake nimezitesa sana sana, kiasi kwamba wakiwa kule chini hawawezi kujua hii siku imeishaje. Hamna mapumziko, hamna mapumziko.
Kuzimu. Alishasema mtu mmoja mjomba wetu alisemaka, kama mnakumbuka. Mjomba wa pale wa miwani. Si aliongea jana tunakumbuka. Sasa alisema kwamba kule hakuna kitu kule, yani Hakuna kupumzika. Saliongea mjomba, mnakumbuka? Kula ni mateso, hakuna kupumzika kuzimu. Hey. So unaona hapo? Unafikiri shetani hakuna. Wewe kwa Zumaridi unatulia na kupumzika. Kule hakuna. Ukishakuwa mchawi unamtumikia shetani, hakuna kupumzika. Ulale tu umeshaijiwa, tuende kwenye vikao, tuende hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mpaka pale fikia pale kucha, wewe ulikuwa usiku kucha unafanya kazi za shetani tu. Ongea mtumishi wa Mungu.
Ila nikateleza tena, nikavamiwa tena.
Ehe. Aiteza tena, akaacha kwenda kwenye mafundisho ya ibada ya Kefa. Akaacha kuwa rohoni, akavamiwa tena. Yaani hapa yote tunajifunza tu wewe unaposema hayaishi tu. Kila siku unavunjiwa, kila siku mauti, kila siku hiki, unaona?
Nilipovamiwa tena ni kwamba waliamua kuniwekea mateso ndani ya miezi 6 au 4, kisha ni wanchukue.
Mateso gani?
Miguu yangu wamebadilisha, wameweka miguu ya tembo. Kizazi changu wamekitoa, wamekipeleka kuzimu. Walikuwa wameshaanza kuweka prosesi za kuniwekea saratani ya kizazi. Walikuwa wanataka kuniwekea ugonjwa wa ini pamoja na moyo kutanuka. Vile vile ubongo wangu wameubadilisha kuwa msukule, na ndio maana sasa hivi shule perform vizuri kama zamani. Vitu vingi sana wamenifanyia.
Baada sasa alivyokombolewa, alivyokuja kwa Kefa, alivyoombewa, yani ile hali ilivyomtoka. Baadaye akateleza upande wa Mungu. Alipoteleza upande wa Mungu akachukuliwa tena. Baada sasa ya kuchukuliwa ndo akafanywa hivi kama kuteswa. Kwa nini ulienda kanisani kwa Zumaridi? Sasa tunakupa haya, maana tumeshakudaba. Tumekushika, sasa tunakuwekea haya yawe juu yako kama adhabu.
Na kabla ya kuja kusomewa ramani ilikuwa imepangwa kwamba baada ya wiki 3 mimi niwe kipofu. Ila kingine wamenifunga nafsi njia panda nikiwa niko uchi. Nafsi yangu nyingine wameifunga katika mwezi. Nafsi yangu nyingine ipo katikati ya bahari, ambayo ndo ile bahari ilikuwa ni makao makuu yangu. Nafsi yangu nyingine ipo katika, yani nyoka ameimeza, ipo nyuma kabisa ya mkia wake, ambao yule ndo inasemekana ndo yule Mungu wa daraja la kwanza. Na haya ndo malipo ya kuwatumikia na kufanya kazi kubwa sana. Kitendo tu cha kukataa kumtoa mdogo wangu, kuamua kuniadhibu kwa kiasi hiki, kiasi kwamba ni kuzimu, hata utende kitu cha aina gani kile, ufanye kitu cha gharama ya aina gani, wakisha kuomba kitu kakataa kukifanya, ni sawa hata zile sadaka za nyuma ulizozitoa ni za kazi bure. Nimeshapindua treni, nimeshapindua gari, ndio
Wewe huyu tuleni. Endelea mtu.
magari, ila yote hayajaonekana. Wameamua na mimi kunichukua. Majini wangu ambao nilikuwa nawaongoza mimi sasa hivi wananiandama ili waninyonge. Wale wote waliokuwa wananisujudia mimi na kunisikiliza maelekezo yangu ndio wamekuwa maadui zangu. Na kitendo cha mimi kuja kusomewa ramani, kwanza kabla ya yote nilivyofanya hivyo vyote, wamenifuta na ufahamu, yani kiasi kwamba Naweza nikalala nikaamka nisikumbuke kitu hata kimoja, au naweza nisikumbuke kitu nilichokifanya wiki iliyopita, nisikumbuke kabisa. Na wanaweza kanilogesha na yaani nikawa sikumbuki chochote, ila kitendo cha kuja kwenye ramani walivyokuwa wakiongea ndo zile kumbukumbu zinaanza kuja. Na kwenye ramani nilikuja na bibi, nilikuwa nimembeba mabegani. Bibi alikuwa na robo tatu ya mwili kama nilivyosema hapo awali. Abigail yupo robo kwenye mwili, na ndio maana vitimbwi ndani ya viishi, siishiwi visa ndani. Muda mwingine mama yangu mwenyewe anachukia, hiyo leo inamkuta mama. Na tarehe 26 mwezi wa 7 ndio ilikuwa ni tarehe yangu mimi kunichukua. Sikukataa kuchukuliwa kwa lengo la mdogo wangu asiguswe. Haya yote
Mbizi naye ameanza, ehe. Twende. Shetani huyo amefunuliwa siri yake. Unaona mambo ya rohoni sasa. Tayari roho wa shetani kaingia kule.
ila walivyogundua kwamba nakuja kujifungua katika siku hii ya leo, kipindi nakuja huku ilibidi wanichukue leo.
Endelea mtumishi.
Ni kama kitendo cha hapa na pale, kikatokea kisima kikubwa sana, kisima
Kini? Kisimo. Kisima, ehe.
ambapo mimi nipite pale nidumkie. Lakini mimi ni nani mbele za Mungu? Nilipita katikati ya kile kisima na mpaka sasa bado niko hapa
Kwa kipindi anakuja kujifungua shetani akamtegeshea kisima kiroho sasa.
katika ulimwengu wa kiroho, yani huko nionekane kama nimejikwaa mpaka kufa.
Kama yani anaonekana kama kimwili amejikwaa, amedondoka. Kumbe katika ulimwengu wa roho amewekewa ni kisima adumbukie afe mmo, ili asije kutoa siri hapa leo. Lakini Mungu, nguvu ya Mungu ikamvusha mpaka imemfikisha hapa na siri amezitoa. Unapoona mtu amejikwaa tu amedondoka amekufa, kumbe ametegeshwa kitu pale katika roho. Nikuulize tena Hamida, mtumishi wa Mungu. Kuna ndoa zinasumbuka sana. Mimi nahangaika sana kuombea ndoa za watu. Yaani kwenye ofisi yangu nimekuwa ni ndoa haina amani, ndoa haina amani, ndoa haina amani, ndoa haina amani. Hebu tuwaambie mtumishi wa Mungu, maana nyinyi ambao mko katika ulimwengu wa roho mnajua haya mambo. Wetu watumishi, labda kwenye ndoa katika ulimwengu wenu wa kichawi, maana wewe ni malkia kule. Kwa hata nikuulize hivi unaweza kunijibu tu vizuri. Hivi huwa mnafanya nini kwenye ndoa za watu jamani? Mbona kwa nini ndoa zinakuwa zina amani jamani humu jamani? Jamani wanandoa mpo hapa. Nasema uongo? Hebu sasa Hamida tuambie kuna nini kinafanyikaga hapo kwenye ndoa za watu jamani zinakufa kufa?
Hiyo hapo unakuta mwenza wake anakuwa na mwanamke mwingine au mwanaume mwingine katika ulimwengu wa kiroho, hivi huyo anakuwa anamuona hafai.
Unaona? Katika ulimwengu wa roho mwanaume au mwanamke anakuwa ana mtu katika ulimwengu wa roho unakuta kwa ile ndoa ya kimwili hivi haidumu. Kunakuwa na kifungo katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo ukimshika Zumaridi kile kifungo kinavunjika na ndoa yako inafanyeje? Inapona. Ndio kama wewe ni mume wako, anajini mahaba na pete. Unategemea utakaa kwenye ndoa hiyo? Au mwanamke una pete, umeshaolewa katika roho, kimwili una mume wako, kiroho una mume wako, na yeye ana wivu. Huwezi kudumu kwenye ndoa. Na kuna wengine wivu wa kipumbavu. Yaani ule unakuwa sio wivu, unapitiliza. Yaani wivu mpaka unapitiliza. Shetani huyo. Wivu mpaka kamba zinakufa. Wivu. Huyo ni shetani amepanda kitu kwenye ndoa. Hata mtumishi mwenzio umwamini tu. Wewe unaongea nani? Hiyo simu ya nani akwambia? Wewe, mimi nakwambia mbona umechelewa sokoni? Mbona hivi na hivi? Wakati wote ni wazumaridi. Jamani, mnadondosha tu vya kimungu. Jamani, twende mama. Watumishi mmeona? Mnaona jinsi mnavyohangaika na watoto wanakuwa na viburi. Mama Hamid, hebu njoo uongee na wewe kidogo hapa.
Mzazi wake sasa huyu hapa. Hebu tupe kapicha kadogo kwa mwanao. Mungu nifanye vizuri kuja duniani.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi watumishi. Atukuzwe baba yetu. Nami na kila sababu ya kumshukuru babangu Mfalme Zumaridi. Hata kwa yale yote yanayozidi kutendeka juu yangu watumishi wa baba, ni kwa neema yake tu. Hakika watumishi wa Mungu tumshike baba. Ili jambo mtumishi lisikie tu, lisikukute. Baba asante, asante sana babangu. Inafikia sehemu baba najikwaa kulingana na hali iliyonizunguka nyumbani baba.
Angalia huko mtumishi.
Mtoto anakuwa kama mke mwenzio baba. Mtoto namwachia kazi baba, anafanya akijisikia.
Sio yeye, ni bibi. Bibi.
Watumishi wa Mungu, hivi karibuni nilivyokuwa nimebeba mimba ya D, mambo mengi sana Zumaridi ndani ya Mwalimu Kefa kanishindia, na mpaka huyo bibi kuja kunizalilisha ndani ya nyumba yangu, ndani ya bodi la mtoto kuleta mwanaume ndani, na akafuatwa baba yake kuja kuangalia ule uchafu mle ndani. Watumishi wa Mungu, tumshukuru sisi baba yetu tuna elimu ya kiroho, lakini kule duniani hawana hayo. Jumba lote watumishi wa Mungu niliangushiwa mimi mama. Wakati watumishi wa Mungu, sijawahi mimi kumkalisha mwanangu na kumfundisha uchafu wote zaidi ya kumsihi awe na hofu ya Zumaridi, yote mabaya ayaache. Ukimkalisha wakati mwingine anakusikia. Mpaka nishawahi kumwambia mtumishi wa Mungu, wewe katika ulimwengu wa roho ni mkubwa sana kuliko hata mimi. Yawezekana mimi Mfalme Zumaridi nampapasa, lakini wewe unamjua kinagaubaga. Kwa nini wewe uwe mwalimu? Yani wewe uwe mwalimu kwangu, kuna nielekeza kukaa rohoni nifanyeje? Lakini wewe ndio unakuwa tena miongoni mwa kunitoa mimi rohoni. Watumishi wa Mungu, utakaa rohoni, lakini mtoto atafanya juu chini. Watumishi, mpaka utatoka rohoni.
Ni bibi.
Watoto wote hawanisikilizi, wanamsikiliza dada watumishi.
Ni bibi anawakamata.
Watumishi wa baba, inauma sana. Watumishi wa Mungu, hakika mwanangu ambaye mimi namjua, wakati mwingine huwa namuona kabisa kwa macho ya damu na nyama, na ambaye ni photocopy naye huwa namuona kwa macho ya damu na nyama. Sema anakuja anadharau, anaziaka, yaani kila tabia ambayo ambazo mnazijua watumishi wa Mungu mtoto anakufanyia. Kiukweli ukirudi kimwili unashinda kustahimili watumishi. Unasema mwanangu, maisha nayoishi hapa nyumbani kwenu unayajua. Ninapambana huko na kule kwa neema Mfalme Zumaridi, napata sadaka mwanangu, nampelekea baba akuteketezee. Lakini we bado unatamia uchawi. Utaacha lini uchawi? Mtoto watumishi anakuangalia juu mpaka chini, anabieda.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.